Kwa miaka mingi sasa mafuta ya mbegu yameonekana kuwa ni mafuta bora kwa kupikia na kuaminika kuwa ni mafuta salama kiafya kuliko mafuta ya samli na mafuta yatokanayo na wanyama. Hii ni baada ya propaganda chafu zilizotokea kipindi cha nyuma, ikiwa ni katika moja na mbili za kibiashara, hasa hasa kwa waanzilishi wa mafuta haya ya mbegu. Unaweza kujiuliza mafuta haya ya mbegu ni yapi? Kwa ufupi zaidi, mafuta ya mbegu ndiyo haya tunayotumia kupikia kila siku, yaani mafuta yatokanayo na mbegu za mimea, mfano alizeti, pamba na kadhalika. Zipo sababu zilizopelekea mafuta haya kuwa maarufu na kutumiwa sana kuliko mafuta ya wanyama, pamoja na kuwa ni hatari sana kwa afya zetu. Sasa tuungane kwa pamoja mpaka mwisho. Na leo tutakuwa na Mr. Revocatus Milambo, mtaalamu wa masuala ya personal development na biohack, ambaye pia ni founder na CEO wa Swahili Quest.
Mimi si muumini sana wa mafuta ya mbegu, sababu binafsi natumia sana mafuta ya samli. Natumia samli ya ng'ombe, inaweza ikawa inapatikana kwenye nyama ama inapatikana kwenye maziwa, kwa natumia zaidi samli. Na mara nyingi nimetumia sana mitandao yangu ya kijamii, especially Twitter, YouTube, kuweza kuwaelimisha watu madhara ya kutumia mafuta ya mbegu, kwa sababu mafuta ya mbegu ni changamoto kubwa sana kwenye afya zetu. Watu tuendelee kutumia mafuta ya wanyama kwa sababu mafuta ya wanyama ni mafuta salama. Shida ni kwamba kipindi cha nyuma tulitumia sana mafuta ya wanyama, lakini baadaye wakaja wahuni wakatuletea mafuta ya mbegu kwamba ndio mafuta mazuri kwa kupikia. Hapa tunazungumzia miaka 120 iliyopita. Propaganda kubwa ikaja ikapigwa sana, tukatangaziwa madaktari, maprofesa, wataalamu wa lishe na kila mtu akaanza kuhubiri kwamba mafuta ya mbegu ni mafuta mazuri na mafuta ya wanyama ni mafuta mabaya kwa afya. Tulipigwa, kama ni kupigwa tu, tulipigwa sana, kwa sababu tumeingizwa kwenye wimbi zito ambalo hata sijui ni kwa namna gani jamii zetu zitaweza kuja kujikomboa na hili janga zito, kwa sababu mafuta ya mbegu yamekuwa na madhara makubwa na chanzo cha magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu, especially magonjwa ya moyo. Ndivyo tafiti zinavyoonyesha kwamba mafuta ya mbegu chanzo kikubwa cha magonjwa. Kwa bahati mbaya, kwenye jamii kila mtu anayala na kila mtu anayatamani. Watu wakienda buchari wanakutana na mafuta mazuri kabisa ya wanyama, wanayaona kama mapambo. Wakati mwingine sema, usinipimie mimi nyama yenye mafuta mengi, haya mafuta toa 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 mafuta. Alafu akitoka anaenda kwa mangi, anaenda kuchukua mafuta ya mbegu. Ndivyo tunavyoishi na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu mwisho wa siku ndivyo jamii inavyoamini na ndivyo jamii inavyokula, na magonjwa yanaendelea kutusonga siku hadi siku. Kwa hiyo zipo sababu nyingi ni kwa namna gani mafuta ya mbegu yaliweza kuingia na kuweka mizizi kwenye jamii, na hizo unaweza kuona ilikuwa ni programu ambayo ilikuwa engineered na watu wa marketing na watu wa lishe kwamba tukiiweka hivi basi inaweza kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ushindani wa kibiashara ikawa ni issue sana, na unaweza kuona mafuta ya mbegu, kwa mfano mafuta ya kwanza ya Crisco yaliweza kuchagiza na kuweza kuingia kwa kasi na kufanya mafuta ya wanyama yaonekane ni takataka, na mafuta haya ya mchongo, mafuta ya kiwandani, basi ilikuwa ni lulu kipindi hicho. Kwa hivyo sababu za kibiashara ziliweza kusababisha kabisa kuweza kuyaondosha mafuta ya wanyama na kuyatupilia mbali mpaka leo hii. Hata wewe pengine, ndugu mtazamaji, pengine unaamini kabisa mafuta ya wanyama ni mabaya kwa afya yako na mafuta ya mbegu ni mafuta mazuri kwa afya yako. Kwa hivyo kimsingi hapa ndipo picha lilipoanzia.
Mwaka 1870 wafanyabiashara wawili waliojulikana kwa majina ya Procter na Gamble waliungana na kuanzisha kampuni ya uzalishaji wa miche ya sabuni na mishumaa kutoka kwenye mabaki ya mbegu za pamba. Hii ilikuwa ni njia yao ya kipekee ya kupunguza hasara iliyotokea nyuma baada ya mafuta ya petroli kuchukua udhibiti wa soko la mafuta yatokanayo na mbegu za pamba kuendeshea viwanda. Petroli ilijitokeza kama chanzo kipya cha nishati na kupunguza soko la mafuta yatokanayo na mbegu za pamba, kwa madai kuwa mafuta ya mbegu za pamba ni mabaya kwa afya ya binadamu, hivyo petroli ndiyo itumike zaidi. Sasa ili kuokoa biashara ya wafanyabiashara hao, ndipo walipokuja na wazo la mbegu za pamba kutumika kutengenezea miche ya sabuni na mishumaa. Lakini Wakati wakiwa kwenye mchakato huo, ghafla uhaba wa mafuta ya kupikia almaarufu kama samli ukazuka kwa kipindi hicho. Kama wajuavyo wafanyabiashara, wakaona hili ni dili jipya kubwa sana kwao. Wakatazama na upande wa pili kama wangeweza kuzalisha mafuta ya kupikia kupitia mbegu za pamba. Na ndipo safari ya mafuta ya mbegu ilipoanza rasmi. Wakaingia maabara na kwa kupitia process ya hydrogenation wakafanikiwa kuzalisha mafuta ya mgando ya kupikia, na kisha wakazalisha mafuta yenye mfumo wa liquid kutoka kwenye mbegu za pamba na kuyaita crystallized cotton seed oil, kwa kifupi kama Crisco, na kuyaingiza sokoni. Wakawapa kazi marketers wakali kutoka kampuni ya Walter Thompson Agency ya Marekani ili kufanya kampeni za kufa mtu kwa ajili ya kupandisha juu soko la mafuta hayo ya Crisco.
Kampuni hiyo ilikuwa ni mafundi wa marketing, walikuwa na wataalamu wa copywriting, wataalamu wa kuandika matangazo ya maana. Wakikuandikia tangazo kweli limenyoka. Ilikuwa na wasanii, ilikuwa na influencers, watu ambao walikuwa na ushawishi kwenye jamii, ili kuhakikisha mtu yeyote anayezungumzia mafuta ya mbegu anakuwa ni mtu ambaye anasikilizwa katika jamii. Kwa hiyo wakaanza rasmi programs mbalimbali, wakaja na vitu ambavyo walikuwa wanajua kabisa vitawasaidia kuweza kuingiza Crisco kwenye jamii. Kwa mfano, kampeni ya kwanza kabisa ikawa ni kupika mandazi, kupika donut na kuzigawa bure mtaani. Unapita zako hili huna hili wala lile, mara bu, pigwa mandazi, pigwa donut. Ndivyo mambo yalivyoanza. Watu wakalishwa mandazi na donut ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa mafuta ya mbegu, ili waanze kuonja ladha, wafahamu kwamba kuna kitu kipya kimeingia mjini. Hawakuishia hapo. Wataalamu wa lishe, madaktari, wasomi, maprofesa, watafiti, watu waliokuwa na ushawishi katika jamii wakaanza kugawiwa sampuli za mafuta ya mbegu, mafuta ya Crisco, ili waonje ladha na wakasambaze kwa watu namna ambavyo kuna uvumbuzi mkubwa umepatikana jikoni. Jamaa walikuwa wamejipanga kwelikweli, na kwa hakika kampeni zao za marketing zilifanikiwa sana kuweza kuingiza Crisco sokoni kwa kasi, kwa sababu ukifuatilia hata namna mauzo yao yalivyokuwa yanaenda, kwa hakika hii kampuni ya Walter Thompson ilikuwa ni chagizo kubwa sana. Kwa hivyo ni propaganda nyingi zilipigwa ili kuweza kuhakikisha watu wanakana mafuta ya wanyama na wanajikita katika kutumia mafuta ya mbegu. Mafuta ya wanyama yakasemwa yanaganda katika mwili wa mwanadamu na yanasababisha magonjwa ya moyo, na watafiti wakaingia mzigoni, wakafanya utafiti, wakaja na matokeo ambayo yanasapoti huu uongo. Imagine, hiyo ndiyo ilikuwa sera na hiyo ndio ilikuwa njia ya kuweza kuhakikisha mafuta ya wanyama yanatupwa kapuni na mafuta ya mbegu yanaingia. Kwa hivyo kila chembe ya mbinu ambayo ingeweza kubali kwenye marketing ilitumika, na kwa hakika hawa watu na kampeni zao walifanikiwa kwa kiwango kubwa sana. Kwa sababu chukulia mfano hii kampeni ya kusema mafuta yanaganda katika mwili wa mwanadamu, ni kampeni ya kitoto kabisa. Jotoridi la mwanadamu, jotoridi la mnyama haiwezi kugandisha mafuta ambayo yanaingia kupitia kinywani. Haya mafuta hayawezi kuganda kwa namna yoyote, ni propaganda tu. Hebu jiulize wewe mtazamaji, kwa joto la mwili wa mwanadamu ni kwa namna gani haya mafuta yakiingia yanaweza kuganda? Lakini ukienda mbali unaweza kujiuliza, jamii kwa mfano za Wahadza, jamii za Wamasai ambazo bado zinatumia mafuta kwa kiwango kikubwa ya wanyama, je, zinapata hayo madhara ambayo yanasemekana? Endelea kujiuliza. Haya ni maswali ambayo ni maswali mazito yanayohitaji majibu. Kila unaposikia mtu anakuambia mafuta ya wanyama ni mabaya, haya ndiyo maswali ya kuuliza moja kwa moja. Jiulize, je, mafuta yanaweza kuganda katika mwili wa mwanadamu? Je, Wahadza na Wamasai wana magonjwa hayo yanayosemekana yanayosababishwa na mafuta ya wanyama kwa sababu wao wanaendelea kutumia mafuta ya wanyama? Swali jingine hilo. Tukiendelea kuwaza hivi na kuwa na mitizamo ambayo inanyanyua hoja za msingi, nadhani ndiyo njia rahisi ya kuweza kufika kule ambapo tunaweza kufika, kwa sababu kampeni zilizopigwa na hawa watu zilikuwa ni kubwa sana, na jamii kwa kiwango kikubwa ziliingia ndani zikaamini, na ndiyo yamekuwa maisha yetu kila siku.
Mwaka 1924 American Heart Association AHA ilianzishwa ikiwa ni mahususi kwa ajili ya kutoa elimu, kusimamia tafiti, programu za afya pamoja na kufanya juhudi za kuzuia magonjwa ya moyo. Na mwaka 1948 AHA wakapokea dola milioni 1.5 za Kimarekani kama donation kutoka kwa washirika wa kampuni ya mafuta ya Crisco. Na hapo ndipo vita ya mafuta ya wanyama ilipofika ukingoni. AHA wakajenga hoja kuwa samli ni hatari kwa afya na kushauri watu kutumia zaidi mafuta ya mbegu za viwanda. Ukumbuke kuwa walipokea donation kutoka kwa washirika wa kampuni ya mafuta yatokanayo na mbegu za mimea. Kisha mwongozo wa lishe wa Marekani ukaandikwa na kubainisha kuwa mafuta ya samli ni mabaya na ya mbegu ni salama zaidi. Dunia nzima ikaamini samli ni hatari.
Kwa hivyo ukiangalia tafiti kuna mambo mengi mazito yanashtua ndani yake. Unaweza kuona kwamba miaka 50 baadaye, baada ya mafuta ya mbegu kuwa yameingia kwenye jamii, magonjwa yakaanza kuchipuka, magonjwa yakaanza kuibuka kwenye jamii, na zaidi zaidi magonjwa ya moyo ndiyo yakachipuka sana. Na tafiti zinaonyesha iko wazi kabisa kwamba mafuta ya mbegu ndiyo chanzo kikubwa cha magonjwa ya moyo. Kwa bahati mbaya, kuna wanasayansi hapo katikati walipigwa pigwa mlungura na nini, wakajikuta wanafanya tafiti ambazo zina favor mafuta ya mbegu na kuonyesha kwamba chanzo cha magonjwa ya moyo sio mafuta ya mbegu bali ni mafuta ya wanyama. Kwa hiyo ni narrative ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini inasikitisha kwa sababu wanasayansi wameweza kuonyesha kwamba mafuta ya mbegu yana uhusiano moja kwa moja na magonjwa ya moyo, na mafuta ya wanyama hayana uhusiano wa moja kwa moja wa kusababisha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatakiwa litupe tafakari kubwa, litupe tafakuri kila mtu kama mwanadamu anayethamini afya yake, anayejali jamii yake, kuweza kuangalia, je, haya yasemwayo kuhusu mafuta ya mbegu yana nini ndani yake? Kwa sababu ukiingia ndani kuna vitu vinaogopesha. Kwa mfano, kulia jamii kama Wamasai na Wahadza wa Tanzania ambao kwa kiwango kikubwa bado wanatumia mafuta ya wanyama. Hizi ni jamii ambazo kwanza zina afya nzuri. Hawa ni watu ambao miili yao mara nyingi iko slim, mara nyingi ni watu ambao sio wa kuugua ugua, na ni watu ambao wanatumikisha sana miili kulingana na kazi zao za kila siku na namna wanavyofanya shughuli zao na kuweza kutafuta chakula. Hawa watu wanakula mafuta ya wanyama. Ukiwafuatilia Wamasai ndio wanakula zaidi samli. Samli nyingi inalika zaidi na Wamasai. Ukifuatilia Wahadza wenyewe chakula chao kikubwa wanawinda, wanakula sana mafuta ya wanyama. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba propaganda za wanyama kuwa na mafuta hatari ni kitu ambacho tumeletewa tu, lakini sio kitu cha kweli. Unaweza kuona kabisa mafuta ya mimea ni mafuta ambayo yamekuwa ni mafuta ya mchongo, na kwa hakika jamii zetu zimeteseka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo ukizitizama hizi jamii mbili, Wamasai na Wahadza, hebu zitizame namna wanavyoishi, hebu angalia maisha yao, utagundua kwamba mafuta ya wanyama ambayo bado yanatumika sana na hizi jamii hayana shida katika jamii, na mafuta ya mbegu ni ishu kubwa kwa sababu yamekuwa chanzo kubwa cha magonjwa. Pengine kwenye jamii nyingine kuna mengi tunaweza kuyaona. Je, wanatumia nini? Mafuta ya wanyama ama mafuta ya mbegu? Hilo ni jambo la kujifunza. Kwa hivyo kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokana na ulaji wa mafuta ya mbegu, ambayo ni muhimu sana ukajifunza na ukaweza kutilia maanani ili uweze kuwaelimisha wengine na kuweza kusaidia katika level yako ya familia na hata katika jamii kwa ujumla.
Yafuatayo ni madhara na athari mbaya zinazosababishwa na mafuta ya mbegu kwenye mwili wa binadamu. Moja ya athari ni pumu. Kula mafuta ya mbegu hasa za viwandani kunaweza kuongeza hatari ya pumu. Hii ni kwa sababu kiasi kikubwa cha asidi ya mafuta ijulikanayo kama omega 6 iliyopo kwenye mafuta ya mbegu za viwandani inaweza kuongeza mediators pro-inflammatory yanayohusiana na pumu, hasa ikilinganishwa na asidi ya omega 3. Athari ya pili, huharibu afya ya akili. Mafuta ya mbegu za viwandani ni hatari sana kwa ubongo, Kwa sababu uwiano wa juu wa asidi za mafuta ya omega 6 na omega 3 husababisha wasiwasi, hupunguza uwezo wa kufikiri na ugonjwa wa akili. Hatari ya tatu ni hatari ya kupata kisukari na kunenepa kupita kiasi. Utafiti unaonyesha kuwa mafuta ya mbegu za viwandani huhusishwa na hatari kubwa sana ya unene ambao ni moja ya sababu kubwa za kisukari. Hii ni kutokana na uwiano wa juu wa asidi zinazopatikana kwenye mafuta hayo ya mbegu omega 6 na omega 3 na kuleta upinzani wa insulin. Hatari nyingine husababisha magonjwa ya moyo. Baada ya kipindi kirefu kilichopita, American Heart Association AHA walirudi na kuthibitisha kuwa mafuta ya mbegu ni chanzo cha magonjwa ya moyo na si mazuri kwa afya kutokana na asidi zinazopatikana kwenye mafuta haya. Pia mafuta haya husababisha allergy, hupunguza uwezo wa kupata watoto, husababisha magonjwa ya ini, magonjwa ya utumbo na magonjwa mengine mengi sana. Hizi ni baadhi tu ya athari za magonjwa yanayohusishwa na matumizi ya mafuta ya mbegu za viwandani. Na ili kuepukana na athari hizi, tumia mafuta yenye afya na zingatia lishe bora inayoweza kukusaidia kulinda afya yako na kuzuia magonjwa. Sasa twende kwa pamoja tukaangalie ni mafuta yapi salama kwa afya yako unayoweza kutumia kwa ajili ya kupikia. Usikose kipande hiki muhimu.
Shirika la Afya Duniani WHO lilitoa tamko watu kupunguza vyakula na mafuta yenye asidi ya omega 6 na kuongeza ulaji wa mafuta yenye omega 3 kwa wingi. Kibaya zaidi, mafuta ya mbegu ndiyo mafuta tajiri yenye omega 6 kwa wingi, asidi ambayo shirika hilo limetuonya kutumia. Na yafuatayo ndiyo mafuta salama kutumia yenye kiwango cha omega 3: mafuta yatokanayo na maziwa na nyama kama samli na siagi ya maziwa, mafuta ya nazi ya kupikia, mafuta ya parachichi, mafuta ya mzeituni na kadhalika. Jambo lingine unalohitaji kufahamu ni kuwa mafuta ya samli ni mafuta yenye uhitaji moto wa kutosha kwenye kuyapikia, kwa sababu samli huwa kwenye mfumo wa kuganda. Ila ukihitaji kutumia mafuta ya mzeituni, mara nyingi hutumika kuchemsha, hayahitaji moto mwingi au kukaa sana jikoni. Niliyotaja ni mafuta unayoweza kutumia badala ya kutumia mafuta ya mbegu yenye asidi ya omega 6 ili kuepukana na hatari ya kupata magonjwa. Na hapa tumefika mwisho wa makala hii. Natumaini umejifunza mengi. Nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment, kushare na kuendelea kufuatilia makala nyingine tena. Asante.